Msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 hapa wilayani Wanging'ombe, ambaye pia ni mkurugenzi wa halmashauri Bwana Peter Nyanja, hii leo amewakutanisha makundi mbalimbali ambayo ni ya wadau wa uchaguzi na kuzungumzia utaratibu mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024, ambapo mambo kadha wa kadha yamejadiliwa hapa, ikiwa ni pamoja na utaratibu mzima wa uchukuaji fomu, lakini vile vile upigaji wa kampeni pamoja na namna ambavyo uchaguzi utafanyika.
Uchaguzi huu wananchi watamchagua mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji. Wajumbe wa halmashauri ya kijiji wamegawanyika katika kundi mchanganyiko, lakini na kundi la wanawake, tutakuja kuisema hapo mbele. Katika uchaguzi huu halmashauri ya Wanging'ombe itaandikisha wapiga kura katika vituo vya uandikishaji. Orodha ya wapiga kura itakuwa katika vitongoji ambavyo itafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 jioni kwa muda wa siku 10 za uandikishaji, na kwa mujibu wa kanuni ya 11 ya uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2024. Na vitongoji vyote 525 tulivyo navyo katika vijiji 108 kata 21 ndivyo vitakuwa ni vituo. Kwa hiyo kila kituo cha uchaguzi kitakuwa katika kitongoji chetu ambacho kiko ndani ya Wanging'ombe katika vitongoji 525. Zoezi la uandikishaji wapiga kura litafanyika kuanzia zoezi la uandikishaji wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi Oktoba. Orodha ya wapiga kura itabandikwa tarehe 21 Oktoba 2024 kwa ajili ya uhakiki kwa mujibu wa kanuni ya 11.1 na 11.4 ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2024. Kwa hiyo mjue wadau kwamba uandikishaji unafanyika tarehe 11 mpaka tarehe 20 na ni kwa mujibu na ni kwa siku 10. Kwa hiyo wananchi watapata fursa ya kujiandikisha katika kuhakikisha kwamba wanawachagua viongozi kwa maana ya mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji pamoja na mwenyekiti wa kitongoji. Vituo vya kujiandikisha wapiga kura na vile vya kupiga kura vitakuwa katika majengo ya umma kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo uandikishaji utafanyika katika majengo ya umma, na pale ambapo hamna majengo ya umma then vitaandikishwa katika sehemu ambayo itaamuliwa na vyama vya siasa pamoja na msimamizi wa uchaguzi.
Mara baada ya kuwasilisha utaratibu mzima na mpango mzima wa uchaguzi hapa katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya Wanging'ombe, baadhi ya washiriki wakiwemo makundi mbalimbali, ikiwemo kundi la walemavu, viongozi wa dini, lakini vile vile kundi la kina mama pamoja na wanasiasa wamepata nafasi ya kuchangia. Lakini msisitizo mkubwa kwenye mkutano huu umekuwa ni uchaguzi uwe huru na haki, lakini pia usiingiliwe na vurugu za aina yoyote.
Mabena, natokea kata ya Igunga. Kubaliwa, ukiona wewe umeshinda au umeshindwa, bado jifurahishe kuwa siku nyingine utakuwa wewe au nitakuwa mimi. Tusifike kilele cha kugombana, kufanya nini. Heshima iendelee na viongozi wetu wanaotutangulia, yani ambao wanaendelea kutuongoza, tuheshimu itikadi zilizowekwa.
Wanaenda kuomba nafasi, ndani yao kuwe kuna hofu ya Mungu. Pasipo hofu ya Mungu, kama hivi mnavyoona sasa hivi mauaji ni mengi.
Wanachama wetu wanatishiwa amani. Sasa tutaenda kupata tabu sana, hata kwamba tunapowateua wale wanaokwenda kugombea nafasi zao imekuwa ni shida sana.
Na watendaji wameshindwa kusimama
Kwenye taaluma zao, imefika
wakati wanaanza kuwatisha
baadhi ya wanachama
hasa wa vyama. Sasa
Wito wangu ni mmoja.
kwa kuwa tunahubiri amani ili tuweze kwenda sawa, nilikuwa naomba mkurugenzi liangalie hili, tusaidie kwa upande wa watendaji.
Katika mkutano huu muhimu, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa hapa wilayani Wanging'ombe imepata fursa ya kutoa elimu ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini msisitizo mkubwa ni kuwataka wanasiasa kutojihusisha na vitendo vya rushwa.
Vya rushwa. Wasikubali kurubuniwa kirahisi. Mzee wangu amesema pale mtu anarubuniwa kwa pombe, kitenge. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, maana yake tutakuwa tumewasaidia wananchi wetu kuweza kuwachagua viongozi waliokuwa bora na kufanya uchaguzi uwe wa huru na wa haki. Lakini pia kwa hili sasa kwa watu wote, maana yake kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi. Kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kipindi cha uchaguzi. Na mtupe taarifa mapema. Wakati ule tu wa 2020 kupiga simu sana usiku. Wanagawana hapa Kijombe, wewe uko Wanging'ombe. Hai make sense, ndio? Kwa hiyo tushiriki.
Hapa msimamizi wa uchaguzi wilaya Wanging'ombe ambaye pia ni mkurugenzi ameainisha sifa za wagombea pamoja na sifa za wapiga kura katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, ambapo uchaguzi huu utamtambua mtu kama mpiga kura mara baada ya kuwa amejiandikisha kwenye daftari maalum.
Wakazi wenye sifa za kujiandikisha wanahimizwa kutumia haki yao ya kikatiba ya kujiandikisha na kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mtaa, na ni lazima wawe na sifa zifuatazo. Ni lazima awe raia wa Tanzania, mtu ambaye anataka kuwa kujiandikisha, lakini awe na umri wa miaka 18, lakini awe mkazi wa kitongoji husika, lakini mbili, awe na nne, awe na akili timamu, lakini awe amejiandikisha kupiga kura katika kitongoji husika. Kwa hiyo huyu atakuwa na haki ya kujiandikisha kwa maana ya kuwa na haki ile ya kwenda kupiga kura siku ya tarehe 27. Aidha, mkazi yeyote wa kitongoji hatakuwa na sifa za kupiga kura endapo hatatimiza sifa hizi zilizotajwa au ikiwa amejiandikisha kupiga kura katika kitongoji zaidi ya kimoja. Kwa hiyo kama amejiandikisha katika kitongoji zaidi ya kimoja, maana yake hatakuwa na sifa ya kupiga kura. Wenyeviti wa vijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, wenyeviti wa vitongoji watakoma uongozi wao ifikapo tarehe 25 Oktoba 2024 kwa mujibu wa kanuni namba 22 ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za wilaya. Kwa hiyo wenyeviti wa vijiji na serikali zao, wadau wa vyama mko hapa, watakoma kazi zao tarehe 25 mwezi Oktoba 2024. Tunaelewana ndugu zangu? Wakazi wenye sifa zifuatazo wanahimizwa kujitokeza kugombea nafasi za uwenyekiti wa kijiji, ujumbe wa halmashauri ya kijiji, uwenyekiti wa kitongoji na sawa na kanuni namba 15 ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mwaka 2024. Ili aweze kugombea nafasi ni lazima awe raia wa Tanzania, lakini awe na umri wa miaka 21 au zaidi ya 21. Awe na uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza, awe ana shughuli halali inayomuingizia kipato, awe ni mkazi wa kitongoji husika, awe ni mwanachama wa chama cha siasa na amedhaminiwa na chama hicho katika ngazi ya chini ya chama hicho. Tunaelewana wadau? Maelekezo ya kanuni hizi, awe amedhaminiwa na chama chake kwenye ngazi ambayo chama inaona ni ngazi ya msingi. Ndio maana baada ya kutoa maelekezo haya tutakuwa na kikao kingine na vyama vya siasa ili kila chama kitakachoshiriki kiweze kutuambia kwamba ngazi ya msingi ya chama fulani ni kuanzia aidha shina, kuanzia tawi au kuanzia nini, ambayo udhamini ule utadhaminiwa kwenye ngazi ile ya msingi ambayo yule mgombeaji atakuwa anatoka. Lakini kingine ni awe ana akili timamu. Kwa hiyo huyu ni lazima huyu anaruhusiwa kugombea. Kwa hiyo wagombea tuandalai ni kwamba ni lazima awe na umri wa miaka 21 au na zaidi, lakini awe raia wa Tanzania, awe na shughuli inayojiingizia kipato, lakini awe amedhaminiwa na chama cha siasa.
Mimi ni Prosper Mfugale na hii.